Pastor, omba Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana Mchungaji Kasitu, na mbarikiwe wote ambao umeona maana wa kurudi kumwabudu Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu na wabariki sana. Kibweta kidogo kiwe kifupi kwangu, ila wahenga wanasema urefu na ufupi mtu hupewa na Mungu, ila unene na wembamba ni mahusiano yako na sahani. Bwana asifiwe. Kwa baadaye nitakuja huko ili mnione. Bwana Yesu asifiwe. Msinione mrefu kwenda chini jamani, nimeoa. Haleluya. Ni baba wa watoto wawili. Bwana asifiwe. Yeah. Amen. Haleluya. Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ninawasalimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Mwambie jirani, kaa chonjo, ni wakati wa kubarikiwa. Ikiwa unasinzia, mwambie kuna habari njema inaletwa mbele ya uso wako. Yes. Katika masaa ya jioni ya leo ni kualike kwa kipindi hiki makini kifupi ambacho kinazungumzia somo makini kwamba matokeo ya kutokuitii sauti ya Mungu. Matokeo ya kutokuitii sauti ya Mungu. Na tuombe. Mfalme wa wafalme, Bwana wa majeshi, jioni ya pekee tena mtoli wako ninaomba unitumie kama supika, ila wewe unene na watu wako, tuko tayari kusikia. Roho wako Mtakatifu anene na kutano hili la kanisa la Kisii Central. Kila anayefuatilia katika mitandao ya kijamii naye akabarikiwe kwa jina la Yesu, amen. Tumebarikiwa katika kipindi kilichopita ya kwamba mitume walipokubali kuziondoa tofauti zao, tunaona walifanya mambo yote kuwa shirika. Haleluya. Lakini na baada ya kuziondoa tofauti zao, tunaona Roho Mtakatifu alimwagwa juu yao. Sasa basi, tutaenda kuangalia kisa cha Anania na Safira ambao ni matokeo ya wale ambao hawakutii sauti ya Mungu, ambao hawakukubali mvua ya masika kumwagwa juu yao, hawakukubali Roho Mtakatifu kumwagwa juu yao, walikengeuka kutokutii sauti ya Mungu. Msomaji wangu, mahala ulipo, nisomee Matendo sura ya 5 fungu la kwanza. Ikiwa umeshafika waweza kusoma Matendo sura ya 5 fungu la kwanza.
Lakini
Karibu.
inasema hivi, lakini mtu mmoja jina lake Anania
Mtu mmoja jina lake Anania, ndiyo,
pamoja na Safira mkewe aliuza mali,
ndiyo, ehe, ndiyo.
akasuia kwa siri sehemu ya thamani yake.
Asante sana, barikiwa. Sikia habari njema ya kwamba huyu Anania na Safira, ndio baada ya mitume kuziondoa tofauti zao, walikubali kuweka mali zao kuwa shirika kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Mungu. Lakini Anania na Safira wanaonekana kutokuwa waaminifu. Baada ya kukubali kwamba mali zote wanazitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, ndiyo, lakini wao walificha sehemu ya mali, wakawa waongo. Matokeo ya kutokuwa waaminifu mbele za Mungu utaenda kuiangalia. Hebu sikia, fuatana nami fungu la 3.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu, ndiyo, na kuhifadhi kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako akikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Petro anamuuliza, mbona umeshindwa kuwa mwaminifu? Leo hii watu wa Mungu tunajifunza nini katika kisa hiki cha Anania na Safira? Tunaona Anania baada ya kumdanganya Roho Mtakatifu hakudanganya mitume. Alimwambia, usizani umemdanganya mwanadamu, bali umemdanganya Mungu Roho Mtakatifu. Anania baada ya kuzungumza hayo, haikuchukua raundi. Ukiisoma sura hii nzima, alianguka akafa. Na baada ya hapo wanafunzi walikuja vijana wakamtwaa na kwenda kumzika. Ndiposa mke wake Safira naye anakuja, ndiyo mtume anamuuliza, je, ni kweli na wewe unathibitisha ya kwamba hiki kiasi cha fedha ndicho mlichouza? Naye akasema ndiyo. Amwambia, unaiona hii miguu hii imeenda kumzika mmeo, miguu hiyo hiyo inakupeleka na wewe. Haikuchukua raundi, Safira naye akaanguka chini akawa amekufa. Matokeo ya kutokuwa uaminifu ni dhambi ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie mpendwa, leo hii kanisa la Mungu ndio tunaitwa kuungana pamoja kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tunalo jambo zito liko mbele yetu, jambo la makambi ambalo linatukutanisha karibu na Mungu. Tunakuja na shukrani mbele za Mungu. Mungu anahitaji kuona mtu mmoja anayekataa dhambi ya Anania na Safira, ambao walishindwa kuonesha uaminifu mbele za Mungu. Mungu anawaita watu walio waaminifu, ndio watakaoweza kurithi ufalme wa milele ni wale wote waliokubali kuacha dhambi ya uongo, dhambi ya ubinafsi, dhambi ya unyimivu. Dhambi ya unyimivu ni dhambi kubwa sana ambayo inawatoa watu wengi kuwa karibu na Mungu. Sikiliza mpendwa, unaweza ukaomba sana, ndio. Maombi si badala ya zaka na sadaka. Kama kanisa tungelikuwa tumeliongoka, tumeacha dhambi ya unyimivu, tumeacha dhambi ya uongo, tukatoa kwa uaminifu, yumkini hata machangizo yasingalikuwepo. Leo hii unapokea milioni 1, Mungu unambarasia shilingi 5,000. Ukizani unamdanganya mhazini au mzee wa kanisa, unamdanganya Mungu wa mbinguni. Amezungumza kwenye kitabu cha Mashauri juu ya Wakili ya kwamba unyang'anyi wa namna hii hakuna atakayeurithi uzima milele ikiwa ni mjambazi, ni mnyang'anyi. Sehemu ya mali ya Mungu ameitunza, ameichukua, akaitumia kwa matumizi yake binafsi. Ni hatari kubwa katika maisha ya Kristo. Sikiza nikwambie, kutii sauti ya Mungu ni sehemu ya baraka ya watakaokombolewa, ndio watakaourithi uzima wa milele. Ni wale ambao wamekubali kuyatoa maisha yao kwa Yesu, ni wale ambao wamekubali kutoa mali zao kwa Yesu, ni wale ambao wamekubali haki zote walivyo navyo wamemkabidhi Bwana. Sikiliza mpendwa, Anania na Safira walipoteza thamani ya kuwa karibu na Mungu. Anania na Safira walifia dhambini kwa sababu ya kutokuwa waaminifu mbele za Bwana. Mungu anawaita waaminifu. Siku ya leo anahitaji kuona majemadari ambao wanasema, Bwana, tu tayari kutulia mbawani mwako. Bwana, tuko tayari kutembea na wewe maishani mwetu. Ndio Mungu anaowataka. Sikiliza, acha nikusomee kidogo. Acha nikusomee kidogo. Dondoo kidogo. Anasema Mashauri juu ya Wakili, kurasa wa 78. Maombi si badala ya zaka. Maombi hayakuwekwa kuleta mabadiliko kwa upande wa Mungu, bali kutuleta katika mapatano na Mungu. Maombi hayachukui nafasi ya wajibu tunaopaswa kutenda. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe usikae kwamba tunalo goli, mimi kazi yangu nitapiga magoti nikimlilia Mungu wa mbinguni, ila kwenye kutoa ni hakuna. Hayo maombi ni sifuri. Maombi hayachukui nafasi ya kutoa. Ninarudia kamsemo kakwetu. Sisi wanamsemo kwamba utabonyeka turuka nurobona kinjira, kwamba usipoona kanakotoka hutaona kanakoingia. Wewe unahitaji kupokea tu, ila kutoa hautaki. Utaomba sana. Na sikiza nikwambie, katika kutoa ndio mlango wa mibaraka hata ya maombi yako kujibiwa. Halo? Unapotoa ni mlango wa maombi yako kujibiwa. Malaki sura ya 3 le fungu la 10 anasema, leteni zaka kamili ghalani mwangu, mkanijaribu kwa njia hii, muone kama sitawafungulia baraka na madirisha ya mbinguni kufunguliwa. Unadhani ni madirisha gani? Unapoomba maombi yako Bwana anayasikia moja kwa moja. Haleluya! Lakini kama wewe ni mnyimivu, utaomba sana na hautapokea maombi yako. Utakuwa unasikia wengine wanaomba wanapokea. Sikiliza, ukarimu ni karama. Ikiwa huna karama ya ukarimu, muombe Mungu jioni ya leo akupatie karama ya utoaji. Na ukiwa na karama ya utoaji, hata maombi unayoyaomba unayapokea sana. Haleluya. Sikiza nikwambie, Bwana anahitaji kuona majemadari ambao wanasema, Baba, dhambi ya uongo imeramba wengi. Dhambi ya uongo ni ya shetani ambaye alimuingiza mzazi wetu wa kwanza akimwambia ya kwamba hakika mtakufa. Dhambi ya uongo leo hii imetufarakanisha ndugu na ndugu. Dhambi ya uongo imevunja ndoa nyingi. Dhambi ya uongo imelifanya kanisa kuingia kwenye hati ya kutokuwa na umoja. Sikiliza, Bwana anasema nini? Anasema jambo la kutisha. Sura ya 68. Jambo la kutisha, tunapotumia mali ya Mungu isivyo halali na kumwibia huwa ni jambo la kutisha, kwani kwa kufanya hiyo nia hupinduliwa na moyo huwa mgumu. Bwana asifiwe. Tunapotumia mali ya Mungu, mioyo yetu inakuwa migumu na nia zetu zinapinduliwa na kumcha Mungu kuna koma. Ukiona watu wanaotumia mali ya Baba kwa sehemu yao na hofu ya Mungu inatoweka ndani ya mioyo yao. Unajikuta kuna mwingine anasema ukijichanganya ninavua kwanza na uweka usabato pembeni tunamalizana. Huyo bado hajaongoka. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wanaoweza kuweka pembeni koti zao. Punga mkono wanaosema kwa kweli sisi tutasimama na Bwana. Haleluya. Mungu anahitaji kuona mashujaa. Sikiliza, niliwaahidi ya kwamba nitawapa kisa kidogo, ya kwamba leo hii unaniona nasimama, nilipitia dhoruba, ninajua madhara ya kutokuitii sauti ya Mungu. Usizani Mungu atakuja direct. Kuna wakati mwingine atakuja kusema na wewe, lakini Mungu wakati fulani anaweza kumtumia mwanadamu unayemdharau. Mimi nilikuwa mkato. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nini? Mkato au mhalasi. Wakati huo nikawa nahubiriwa na Waadventista wa Sabato. Na watimua, nawaambia msiniambie mnaniambia kitu gani? Sisi ndio kanisa lenyewe duniani la kwanza. Mbishi. Nilikuwa mbishi sio kawaida. Lakini Mungu akikutaka hata kwa fimba na kuita. Sikiliza. 2014 nikiwa kwenye kampuni ya uchenjuaji wa dhahabu. Baadaye Mungu akaniinua nikawa supervisor kwenye kampuni. Shetani akanikasirikia, akawatumia wanadamu hao hao na wengine nimewaajiri kwenye kampuni. Wakasema kijana mdogo huyu wa miaka 20 ndo atutawala. Nikapigwa ndumba, yani nikarogwa, nikawa kichaa wa kuvua nguo na kukimbia. Niliteseka kwa waganga wa kienyeji.
Fungwa kamba miguu, mikono, nalala nimefungwa kwenye miti. Dawa kuleta kuninyosha ilikuwa ni ngumu kama simba, hata kunikamata mpaka nikubali nifungeni. Nilikuwa sawa kukamata unavyodhani. Dawa wanaleta shoka na wanaweka mdomoni, ndio natafuna, wanapitisha dawa. Haikuwa rahisi. Lakini nikatolewa kwa mganga wa kienyeji wa kwanza, ikashindikana. Mungu akaleta mafunuo kama alivyomfunulia nani? Musa. Wakati alipokuwa akitenda miujiza, ilifika saa waganga wa kienyeji na rani madawa yote yafe kwa jina la Yesu. Kila wanachokitafuta kinaharibika. Wanasema kajamaa kachawi, toweni haka. Nikapewa kwa mganga wa mwingine, nikasema yani dawa zenu leo ninazirani kwa jina la Yesu, hazitafanya. Wanamwambia baba, tunaona huyu kijana wako ni mchawi zaidi yetu, hatumwezi kumtibu hapa, toa. Maana mambo yao yanaharibika. Hawakujua nguvu ya Mungu iliyomo ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sauti kana inanijia, mwanangu, wewe hutakufa wala hutaponea kwa waganga. Waambie uende ukaombewe, utapona. Nikiwaambia anasema unaongea na Mungu, umekuwa malaika. Napigwa viboko. Napigwa viboko. Sikiliza mpendwa, pale mikono ya wanadamu inapokoma ndipo Mungu anapoanzia. Wazazi wangu waliuza vyote, waliuza mbuzi zote, waliuza mashamba. Nikawaambia mtauza na hapa tunapoishi, niacheni sifi. Hawaamini. Sema kijana wetu mpendwa leo aje afe. Lakini nikwambie mpendwa, ilifika saa Mungu akanipa ujasiri, nikatangaza mganga wa kienyeji yoyote atakayeleta dawa hapa na mfyeka panga. Nione nani ambaye mganga panga halizami. Kwa jina la Yesu, hata kama na madawa yake litazama. Hey, akasema kichaa ametangaza hapa. Waganga wakajikata. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kujikata, mama wakawa wanamtumia mama mzazi, nikamwambia mama, yatosha. Nimekutii sana, nitakutii kwa mambo mengine, si dawa. Akiwa analeta vikombe na pasua na tupa huko. Bali niache kama nikufa nifie kwa Mungu wangu. Nikasimama na huyu Yesu ninayemtangaza. Ndiposa Yesu akaniongoza mwenyewe. Ninakimbia watu waniombee, wananikimbia, nani aombee kichaa? Tumaini limepotea. Ninakwenda watu waniombee, nachukuliwa naenda kupakiwa pembeni. Ninalia. Sema mimi nitakuwa mgeni wa nani? Ndipo Mungu akaona imani yangu, nimemtegemea yeye na nimeacha. Walikuwa wamejenga majumba ya mababu na mabibi, nilikamata vyote kusanya, nikapiga kiberiti. Sema mniache, kama nikufa nifie kwa Bwana wangu. Sikiliza. Ndipo Yesu ananiongoza, tafuta Biblia. Roho wa Mungu ananena wasiwasi. Nikatafuta Biblia, mama mmoja akanipatia. Nilikumbatia, nikaenda nayo nyumbani. Nikawa naisoma. Nikisoma mapepo yanaungua kama mufe kwa jina la Yesu. Vinanitupa huko chini. Naambiwa wewe litaje jina la Yesu. Vitanirusha huko chini. Nasema mtaniachia kwa jina la Yesu. Pa, vilikuwa vinanirusha. Mwili mzima ulikuwa ni damu. Niliteseka sana. Lakini namtukuza huyu Yesu, anajua kulinew miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa anaturenew leo, kwa ile asubuhi njema anapokuja ataturenew zaidi. Sikiza nikwambie mpendwa, sura yangu iligeuka kuwa nyeusi ti, haitamaniki. Lakini huyu Yesu ninamshangilia sana. Ndipo nikapewa mtihani wa kufunga maombi siku 3. Nikasema baba, mimi sijawahi kufunga tangu kuzaliwa. Tunafunga namna gani? Naambiwa usile usinywe ndani ya siku 3 utapokea muujiza wako. Nikafunga maombi siku ya kwanza, nikawa nashinda ndani. Nyumbani wanaongea cha kwetu, vya mtunye nadi kwamba mapepo yamenituma nisile. Hawasadiki nguvu ya nani? Ya Mungu. Ninaimba nyimbo zangu humo, ninamsifu Mungu. Sikiliza, siku ya pili Bwana akaniletea jaribu. Naambiwa mwanangu, uko tayari kuwasamehe waliokufanyia haya? Haikuwa mtihani mdogo. Kasema shetani amenivulisha nguo mbele ya mama mzazi na umri wa miaka 20. Amenivulisha nguo kwenye kampuni yangu. Leo hii ni wasamehe hawa watu. Nilikuwa nimepanga kwamba nikipona wote nije niwapige radi, niende Burundi ninunue radi kabisa ya 100,000 niwaue. Ila huyu Yesu jamani, Bwana ananiambia sikiliza mwanangu, kwani wewe sio mdhambi? Nikasema ni mdhambi. Acha Mungu afunue siri za dhambi zangu zote. Hukuwahi kudanganya hapa, hukuwahi kufanya dhambi hii. Nikasema baba nisamehe. Kama unataka kusamehe na wewe samehe.
Nikasema Mungu, labda unipe moyo wa kusamehe, ila mimi siwezi. Hii reconciliation ambayo tumemaliza hapa ndiyo kigezo cha kupokea Roho Mtakatifu. Haleluya. Sikiliza mpendwa, kitendo siku ya tatu jaribu likarudi tena. Naletea wale watu, walikuwa wako watu watano, na miongoni mwao nimewaajiri mimi kwenye kazi. Naambia uko tayari kuwasamehe? Kitendo cha kusema Baba niko tayari, acha nikwambie, Bwana aliagiza moto na radi ziliunguruma kwenye kichwa changu. Sha sha, nilishtukia niko chini, ninatetemeka, sio mimi tena. Naanza kutoa makamasi ya njano na kutapika. Madawa yote Bwana akayatoa. Na kuja kuamka najikuta nimevaa vichafu, nguo chafu, ninajiangalia ninashangaa niko nyumbani. Wakati Mungu ananifungua, alifuta kila hatua. Sikukumbuka nilifikaje nyumbani na niko pale kufanya nini. Ndipo namuuliza mama mzazi, naomba maji nioge, nguo zangu ziko wapi nzuri? Kumbe wakati nimeugua wapo watu walibeba nguo zangu, waliniibia vitu vyangu. Nikavaa nguo tu kwa kawaida, ila nikawa nalia nguo zangu na kazini kwangu nani amelipa mshahara? Akili kaanza kusesi, mshahara nani amewalipa wafanyakazi? Naambia mwanangu, ulikuwa unauma ambaye mlinifanya niugue. Ilipofika usiku wa manane, ndipo Mungu akanirejelea tena na kunikumbusha jinsi nilivyougua, jinsi nilivyokuwa napiga watu wanapoleta madawa, nilivyokuwa napitishwa kwenye mamito, kwenye nini. Naambiwa mwanangu, nimekukumbusha hii iwe ushuhuda utakaposimama mbele za watu, uambie yupo Mungu wa mbinguni ambaye ni zaidi ya waganga duniani. Na ninakurudishia hivi ili waje waseme mimi Mungu wako ndiye nimekuponya. Maana hakuna aliyeugua halafu akayakumbuka yote yaliyopita. Sikilizeni niwaambie, hiyo yote ilikuwa ni matokeo ya kutokutii sauti ya Mungu. Maana nilihubiriwa nikashindwa kutii sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kutii sauti ya Mungu, leo hii nimekuwa baraka kwa watu wengine. Haleluya. Nikisikia mgonjwa niko tayari nifunge maungo mpaka apone. Hata kama chakula kipo, nikijua huwa chakula mke wangu alishazoea kuacha chakula kiko mezani, nimeitiwa mgonjwa na ni sio mara ya kwanza. Nakumbuka nilivyoteseka na huyo mtu anavyoteseka. Na ninalia na Mungu mpaka awekwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Ninakutia moyo wewe ambaye umekata tamaa kwa muda mrefu. Ninakutia moyo wewe ambaye unaona kana kwamba Mungu amekuacha. Lipo tumaini, dumu kusimama upande wa Kristo, yeye atakuinua. Kutii sauti ya Mungu ni baraka. Ninahitaji kuona jioni ya leo yupo mtu mmoja anasema kwa kweli na mimi nimekuwa nikimnyang'anya Mungu sehemu ya mali. Ninapata ndiyo kipato ila sitoi kwa uaminifu. Maana kama tungalikuwa tunatoa kwa uaminifu zaka na sadaka, sidhani magoli madogo madogo tungekuwa tunafanya machangizo. Bajeti ya kanisa ingelitosha kuchukuliwa na kufanya na kufidia yale mahitaji. Ikiwa unasema kwa kweli ninahitaji babu nisaidie, hii laana iliyowalamba Anania na Safira isitajwe maishani mwangu, ninahitaji Bwana unisaidie. Nitakuwa na wito aina mbili. Simama pamoja nami jioni ya leo. Ikiwa na wewe unayenifuatilia kupitia mitandao ya kijamii ya kwamba unahitaji Mungu akusaidie, hiki kisa unaweza ukakifuatia vizuri kupitia OMBAMUNGU TV. Utakipata sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Mfariji TV utakipata sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Lakini kupitia Kisii Central utapata kisa hiki kwa ufupi ambacho nimekitoa. Lakini pia kupitia Utakaso TV utapata. Jioni ya leo ninao wito mmoja. Yupo mtu mmoja anayesema kwa kweli nimekuwa nikipata mapato ndio, lakini siyatoi kwa uaminifu. Ninahitaji Bwana unipatie moyo wa nyama, ni wanatoa kwa uaminifu. Hiyo dhambi ya kunyang'anya, hiyo dhambi ya kuficha vitu vingine, Bwana unisaidie. Sogea hapa mbele, napenda kuomba kwa ajili yako. Wewe unaelewa, mimi sijui kwamba kwa kweli ninapata ndio, lakini simtolee Mungu kwa uaminifu. Njoo hapa. Mungu anakuona. Ukikaa huko Mungu anakuona. Ila wewe unayesema heri atubuye na kuiacha dhambi, maana Mungu amekusudia kufanya mapatano na walio tayari kuitubu dhambi yao. Mungu akubariki sana. Wewe unaelewa kwamba ya kweli ninapata ndio, lakini kwa kweli Sitoi kwa uaminifu kama Mungu anavyonijalia.
Usione aibu.
Njoo.
Njoo tu.
Njoo mama, njoo baba.
Mimi mwenyewe ni mdhambi namba 1. Nimekuja.
Njoo. Yesu anahitaji kufanya mapatano na wewe kwamba kwa kweli Yesu nisaidie, ninahitaji kuwa mwaminifu, nitoe kwa uaminifu kadri ulivyonibariki.
Watakatifu mnaweza kuendelea kukaa tu, lakini wale wadhambi wanataka kuokolewa na Yesu waje.
Yeah, wanaohitaji kuokolewa, wewe njoo. Ila wewe ambao unaona kwa kweli unatoa kwa uaminifu, tulia. Yaani tulie kabisa.
Wakina Elia mbakie huko huko.
Tukiwa tunaimba wimbo huu.
Wadhambi wakina Zakayo tuje mbele.
Baba sina msaada ila kwako pekee, kama kwangu ungefichwa nifanyeje Baba?
Msaada njoo, njoo,
Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini.
njoo, njoo. Ndio huduma yetu ya mwisho mwisho hivi.
Naamini ana wako, nipe nguvu zako, nijazie mahitaji katika saa hii.
Wanakuja, wanakuja,
O sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambi.
wanakuja.
Ni furaha, Sikiliza mpendwa, haijalishi umekuwa mdhambi kiasi gani, bado liko tumaini. Yesu yuko tayari kutusamehe na kutuosha na kutufanya kufaa katika ghala la mbinguni. Ipate neema, o sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambi. Na wewe unayetufuatilia kupitia chaneli zetu, unakiri ya kwamba kuna mahala umekuwa umepelea, kutokuwa mwaminifu mbele za Mungu. Dhambi ya Anania na Safira unahitaji kuikataa katika maisha yako, na wewe utashuka magotini.
Amen.
Wito namba 2, yupo mtu mmoja ambaye anasema kwa kweli kuna jaribu zito maishani, ni la ugonjwa, ni la kibiashara, kwamba bila Yesu siwezi.
Wito namba 2.
Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa.
Sitoboi.
Wewe unaelewa lipo zito maishani, yawezekana uko hapa, ndio sogea hapa, kwamba kwa kweli hili Yesu anaweza. Njoo hapa. Mungu akubariki sana. Yawezekana umekuwa ukipata wachumba wanakimbia, Shetani anazuia. Wewe unaelewa lipo zito, nataka nipige magoti pamoja na wewe.
Usisite.
Njoo hapa.
Hii ni hatua.
Zito ambalo haliwezekani bila Yesu. Zito hapa.
Wanakuja. Wala hata usione aibu.
Yaani usione aibu. Bwana ataenda kukutendea. Amini tu.
Huna mtoto,
Unajua lipo.
kazini unasumbuliwa. Please njoo.
Basi.
Mnakumbuka mchana watu walinyosha mikono, walikuwa ni zaidi ya 50. Kwa nini usije? Kwa nini usisite? Umetembea kutoka kule mpaka hapa. Kwa nini usogee kwa hapa mbele?
Bwana akutendee. Cha mno amini.
Ngoja kwanza sime kitu fulani, pastor.
Cha mno amini. Yesu anaposema ya kwamba yoyote myaombayo mkisali, aminini mnayapokea na yamekuwa yenu.
Hold, pastor, I want to say something. Huyu ni Yesu. Anapita katika ile njia. Anajua atamkuta Bartimayo. Alijua kabisa. Bartimayo anapiga makelele. Baadaye akasema, muiteni aje. Bartimayo angegoma kuja asingeona. Kwa hiyo yeye anayesikia sauti ya Yesu, kwa nini usije upande huu? Tunaenda kuomba muda sio mrefu. Pastor, karibu kwa mwongozo.
Mwongozo uko hivi.
Ndio.
Pastor wangu tautuombea rehema mahala ambapo tumekuwa wadhaifu kutokumtolea Mungu kwa uaminifu.
Ndio. Ndio.
Nami nitaomba kwa ajili ya watoto wa Mungu hawa ambao wanapitia changamoto, waamini ya kwamba Mungu anaenda kuwatendea.
Ndio.
Na wengine Mungu aendelee kutufanya tulio waaminifu Tudumu kuwa waaminifu kweli kweli.
Amen.
Tupige magoti.
Tupige magoti.
Tupige magoti.
Wala tutakuwa na maombi marefu, wala tutawachosha watu wa Mungu. Lakini kama huwezi kupiga magoti, una gout na nini, waweza kukaa.
Unaweza ukasimama. Yeah.
Waweza kukaa.
Basi nitaomba mchungaji utahitimisha.
Haleluya. Waweza kuanza kuomba.
Tuombe. Bwana wa majeshi, watoto hapa mbele yako tumeanguka kwako ya kwamba kwa kweli tumepungua.
Ndio.
Bwana uturehemu. Jioni ya leo kuna joko kubwa la watoto wako wamekuja hapa mbele, wanasema wanalo jaribu zito, bila wewe Yesu hawawezi. Nami naweka mkono kwa mtu mmoja kwa ishara ya kwamba wewe Yesu umetugusa.
kuwakilisha Ndio.
Ikiwa kila mmoja ambaye anateswa na magonjwa, jioni ya leo tunatangaza uponyaji, wakapokee kuponywa kuanzia utosini mpaka unyayo, watoto wako wawe huru.
Ndio.
Ikiwa wapo ambao wamelia sana hawajapata watoto, Baba ninawatangazia matumbo yao yafunguliwe, wakabebe watoto. Kipindi kama hiki mwakani wawe wameatamia watoto. Wapo wengine kazini kwao ni dhoruba, Baba wapatie amani. Wengine wamelia kupata kazi hawapati, Bwana ninaomba uwapatie. Lakini Mungu, wapo wengine wachumba, wanapopata wachumba wanakimbiwa. Ikiwa kuna mikosi ya adui iko juu yao, kwa jina la Yesu wawekwe huru. Baba, wawekwe huru kweli kweli. Ikiwa wengine wamekuja kuhakikisha ndugu zao huko waliko, wakapokee mbaraka wa uponyaji na yaliyo mahitaji yao watendee kwa jina la Yesu. Amen.
Tunapoendelea kuomba, naomba maiki yako. Okay. Baba mbinguni, kwanza nazidi kuomba toba na msamaha kwa ajili yangu mimi na familia yangu. Mimi nisiyestahili, nikiwa naomba Mungu na Kasitu na mchungaji George, tunaongoza watu hawa kuwaleta kwako. Tusamehe na kututakasa kweli kweli. Bwana, hata lini tutakuwa tukisikia hadithi za Biblia za kweli, lakini zimeshindwa kuwa kweli katika maisha yetu? Kwamba vipofu waliona, mbona sisi leo hatuoni? Kwamba watu walizaa, matumbo yalikuwa yamefungwa, mbona siku hizi wanaendelea kufungwa? Na yale yote aliyoomba mtumishi wako. Naomba muujiza namba 1 uwe huu. Watu hawa wote naona watusikiza mtandaoni wafunguliwe na wapatane na Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
There is no greater miracle like that one. There's no greater miracle. Muujiza wa upatanisho. Ha! Huo ndio mwanzo wa mambo yote. Tupatane na wewe Yesu. Muujiza wa Roho Mtakatifu kumwagwa kwa wingi, yaani brackets mvua ya masika, utendeke kwa hawa sasa. Utendeke kwenu sasa. Nimeshika mikono kichwani watu wawili wa uwakilisho wa wale walioko hapa na wanaotufuatilia mtandaoni. Mpokee baraka mpaka mkamshangilie Bwana, mcheke kicheko kama cha Sara.
Amen.
Na sabato ijayo mkaje na sadaka ya kambi. Na sabato ijayo mkaje na sadaka ya masikini. Na sabato ijayo mkaje na zaka kamilifu. Na sabato ijayo mkaje na sadaka kamilifu. Mpokee katika jina la Yesu.
Amen.
Kimya kimya mtaleta bahasha yenu kwenye chombo cha sadaka. Kuna mambo mengine yatakuwa makubwa, yale ambayo Bwana anakuambia nyamaza, nyamaza. Maana unaweza ukavunja hata ndoa.
Lakini kama Bwana amekusihi sana ili ni la kusema waziwazi kama ila wa Mungu, sema. Lakini mengi utanyamaza kimya. Maana hata Yesu aliponya wengi akawaambia usiseme, nenda kimya kimya. Bwana tunakushukuru sana. Miisho ya kazi hii, sisi ya kwetu ya kibinadamu yameisha, lakini Roho wa Mungu atakuwa na mengi ya kunena na ninyi zaidi. Katika jina la Baba na jina la Mwana na Roho Mtakatifu, mkutano huu ukubaliane na kusema amen.
Amen.
Yesu anawapenda. Mjitwike magodoro yenu muende.
Amen.
Msitende dhambi tena.
Amen.
Jitangazie umepata baraka kutoka kwa Yesu.
Amen.
Usisimulie tena msiba wako, simulia Yesu amekuponya.
Amen.
Amen. Mungu akutie nguvu mama. God bless you. God bless you. You need my hug, mama. God bless. God bless you. Okay. Na tutazidi
Asante, tunakaribia kumaliza, tusiondoke tafadhali, tumalize pamoja kwa njia ya mpango. Wageni wetu ambao wametokea Tanzania watakuwa wanarejea nyumbani kesho, na kama vile.